Mama! Mama!
Mke wangu,
Naam.
chakula cha leo kitamu kweli. Umenipikia chakula kitamu sana mke wangu leo. Kweli.
Mm.
Chakula kitamu sana mke wangu chakula.
Kama kawaida tu.
Mm?
Vile ninavyokupikia kila siku.
Mm. Hata sijui kama leo umeweka nini hapa ndani.
Kweli,
Haki, chakula kitamu kweli sana.
wewe muongo.
Mimi.
Umeamua unienjoy leo.
Sasa siku mke wangu. Mke wangu.
Niambie,
Haki nani, nimekumbuka kitu.
kitu gani?
Tena unajua kwamba Aisha amerudi.
Amerudi?
Eh, amerudi.
Wewe. Nani kakwambia?
Si yule rafiki yangu pale dukani, yule rafiki yangu mwenye anauza pale dukani. Yule ndo ameniambia kabisa na amenihakikishia kwamba amemuona mwenyewe kwa macho yake.
Wewe. Huenda ikawa si kweli. Maana yule rafiki yako naye kwa uongo namba 1.
Hmm? Hata kama rafiki yangu kwa uongo ni namba moja, ila kwa hili amenihakikishia dhahiri kwamba ni yeye.
Haya.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, nashukuru Mungu. Mama,
Be,
naweza kumuona Aisha?
hapana, huwezi kumwona kwa sasa.
Kwa nini mama? Kwa sababu mimi nashangaa. Tangu ujio wangu hapa kijijini sijawahi ongea naye hata siku moja, na mimi kuna mambo muhimu ambayo nahitaji kumwambia.
Ni mambo gani hayo ambayo ataka kumwambia? Niambie nikufikishie ujumbe.
Hayo mambo ninayotaka kumwambia, nikikwambia wewe, nahisi nitakuwa nimevunja heshima yako mamangu. Tafadhali sana, naomba kumuona.
Shikamoo mama.
Vipi bro?
Salama tu.
Poa poa sana.
Mm.
Naona jua kupotea kweli.
Ah, niko si unajua shughuli zetu hizi hazina tema kutoka kuingia, ndio hivyo asubuhi kutoka hatujui.
Eh, sawa sawa.
Lakini ni mzima, nashukuru Mungu pia.
Ah, mimi pia ni mzima. Hivi ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, mimi nashuka shuka tu kidogo kuangalia angalia vitu kiasi huku. Wapi wapi? Tuseme ni kama matembezi, lakini kuna kitu nafuatilia.
Matembezi. Okay, sawa. Basi unajua nini?
Mm.
Aisha amerudi hapa kijijini.
We, Aisha alirudi.
Aisha alirudi hapa kijijini Aisha. Si ulikuwa unaenda? Si ulikuwa unaenda? Na wewe nenda.
Aisha alirudi.
Mbona huyu mama ameondoka baada ya kumuona huyu mwanadada? Na mbona hakuitikia salamu zake? Hapana, ngoja nimfuate, huenda atakuwa jibu la maswali yangu. Dada, samahani,
Bila samahani.
hivi wewe ni mwenyeji katika mtaa huu?
Ndiyo, ni mwenyeji.
Na unafahamu nini kuhusu lile boma ulilonikuta pale? Maana kuna mambo yanayoendelea, yaani mimi sielewi, yananiweka njia panda sana.
Kaka, kwani pale wapaitaje?
Mimi ni mwana familia tu pale, lakini mimi ni mgeni.
Kaka, huu mtaa una siri nzito sana kiasi kwamba hatuwezi ongelea hapa. Kwa hiyo basi tutafute faragha, tutakueleza kila kitu.
Siri nzito
Ndiyo.
hivi, nitakupata wapi hadi tuzungumze?
Wewe nitafute tu kwa kina Mfinanga utanipata.
Sawa.
Hodi. Hodi.
Nani mwendani?
Dada, hata sauti ushiki.
Ah, ni wewe. Ha, karibu.
Asante, ujambo?
Si jambo tu, sijui zako dada.
Nashukuru.
Haya, habari za huko?
Nashukuru.
Haya, niambie usiku huu.
Ah, kidogo tu.
Haya. Ha, nitabeba mwenye twende.
Haya, acha mimi.
Ha, hizo mkiji wewe. Haya dada, mbona usiku?
Hata nimekuja kwa lile jambo letu.
Mhm. Mhm.
Kijana nishampata, lakini nahofia akiondoka sasa sijui itakuwaje.
Mhm. Mhm. Haya dada, wasiwasi wako ni upi? Kazi kubwa umeifanya ukashindwa na kazi ndogo. Dada, tusubiri mwezi ukiandama. Ila dada, shika hii, haina haja nikupe maelezo.
Aisha, Aisha, Aisha.
Hivi Fatuma, kwa nini unapenda kuniingilia katika maisha yangu? Kwa nini Fatuma? Kwa nini? Sasa hicho kiherehere chako kitakufanya usiweze kuongea mpaka mwezi uandame.